Mtazamaji Mashushi TV, tupo na Lilian Mukulu, mchambuzi wa kabumbu kutokea EFM na ATV. Tunakwenda kuzungumza naye masuala mengi sana ya kimichezo, hususani homa ya AFCON inaendelea kweli kweli kule nchini Ivory Coast. Lilian, mambo vipi?
Poa mzima.
Mambo ni safi kabisa. Umeangalia mechi ya jana ya Congo dhidi ya Zambia?
Yeah, it was a good match. Timu ambazo zimekutana, timu ambazo zina maamuzi ya haraka, timu ambazo zina matumizi bora sana ya nguvu, timu ambazo wako bora katika kufanya transition, yani kwenye kutoka kushambulia kwenda kwenye kukaba na kutoka kwenye kukaba kwenda kwenye kushambulia. Wamekuwa wako quick katika maeneo mbalimbali. Ilikuwa ni mechi ambayo inahitaji nguvu na power ya kutosha. Kwangu ilikuwa ni mechi ambayo hakika it's an AFCON match. Kila timu ilifanya kazi yake, huku magolikipa pia wakifanya saves ambazo tunasema superb saves. Kwa kwangu it was a match to watch.
Tanzania unaona pale anamfunga nani ili aweze kuhakikisha kwamba hajahakikishia nafasi nzuri katika kundi lake?
Ni ngumu sana kusema namfunga nani kwa sababu ya aina ya timu zote mbili, ila kikubwa unachoweza kusema ni kwamba inahitaji utimamu mkubwa sana, inahitaji kasi kubwa sana katika uwanja wa mazoezi. Naamini kocha amepata nafasi ya kutazama timu zote mbili, ambapo bahati nzuri wamecheza pamoja, kwa inawezekana ametazama na kujua namna gani ambavyo tunaenda kuikabili mechi ya Kongo dhidi ya Zambia, kwa sababu hizi timu zote mbili nataka kusema mwanzoni ni bora katika transition, yani wana uwezo mkubwa sana wanavyokuwa na mpira wanataka kushambulia, ile quickness yao ni kubwa sana, au wanapoteza mpira kurudi kukabwa, yale maamuzi yao ni haraka sana. Yani wamekuwa ni timu ambayo kila kitu wanafanya kwa haraka, power, energy pia na maamuzi yamekuwa ni kitu ambacho ni silaha yao kubwa sana. Nimeitazama Tanzania katika mechi takriban 6. Kwa hivi sasa tumekuwa na shida moja apart from kuzuia ambao tunajitahidi vya kutosha, yes, tunafanya makosa ambayo tunaadhibiwa. Shida nyingine ambayo naona inakosa utetuzi, namna gani ambavyo tunaweza kuvuka kwenda katika zoni ya mpinzani, yani namna gani ambavyo tunafanya attacking. Tanzania tumekuwa very slow kwenye kufanya attacking, ndio maana katika mechi ya jana Morocco unashangaa game imeisha na shot off target 3 na hakuna on target hata moja, maana yake hajatengeneza mashambulizi hatari katika lango la mpinzani. Kwa hiyo kwangu weak point Tanzania ambayo naiona ambayo lazima tuifanyie kazi kuelekea katika mechi ya Kongo na Zambia ni namna gani ambavyo tunafanya transition ya kuweza kutafuta matokeo. Ukiangalia kwa hivi sasa Tanzania, sikumbuki mara mwisho ni lini ambapo tutapata magoli matatu katika mchezo mmoja. Bado tuna wakati mgumu sana wa kuweza kufungua ngome za mpinzani kwa sababu ya namna gani ambavyo timu inatengeneza mashambulizi.
Tatizo lipo kwa wachezaji au mifumo ya walimu, mwalimu Adel Amrouche ambao anautumia yeye kupeleka katika wachezaji wake?
Bado naamini wachezaji tunao wazuri, namna gani ambavyo unawatumia. Kwa mfano tuna mtu kama Faisal Salum, hakuna mchezaji yoyote katika NBC ambaye amehusika katika magoli mengi kumzidi Faisal Salum kwenye kutengeneza na pia kwenye kufunga, yani jumla magoli ambayo amehusika katika timu, sio wazawa, yani kwenye timu yote ya NBC Premier League hakuna mchezaji ambaye amehusika katika magoli mengi kumzidi Faisal Salum.
Mzawa.
Pia tuna mtu kama Simon Msuva, kwa hii miaka hivi karibuni, yani katika miaka karibuni amekuwa ni mtu ambaye ametusaidia pia katika ufungaji wa magoli. Kuna mtu kama Morris Abraham, huyu ni mchezaji ambaye bahati nzuri mimi nimemshuhudia tangu akiwa na 17. Ni mpisi mzuri. Inawezekana pia namna gani ambavyo tunatumia wachezaji imekuwa ni tatizo. Kwa mfano, game ya jana unaitazama Tanzania, yes, with due respect kwa Morocco, ni timu ambayo ni kubwa, ni timu ambayo ina historia kubwa nyingi sana. Kwa mfano pale Spain alilala pale, Ureno alilala pale, Ubelgiji alilala pale, kwa hiyo Brazil alilala pale. Ila nachokisema ni kwamba kwa mfano game ya jana timu ilianza na viungo wakabaji watatu bila hata kiungo mmoja mshambuliaji, huku ukitaka wale wachezaji wawili wanatokea pembeni wacheze kama wings. Kwa hiyo uwezo ukaweza na timu ambayo ina viungo watatu wakabaji inakosa mtu ambaye ni mpishi ukaweza kutengeneza mashambulizi. Kwa hiyo kwangu it's a matter ya kutumia kile ulichokuwa nacho. Unajua uwezo ukompea na wachezaji wengine, ila wachezaji wetu ni wachezaji bora. Kwa kama unaweza uka use kile kidogo ulichokuwa nacho, inawezekana uka benefit nacho.
Tunamwona Djigui Diarra, huyu ni golikipa kule nchini Mali, lakini anatokea Young African, lakini pia Aziz Ki ni Burkina Faso, lakini pia anakipiga ndani ya Young African. Hao wote wameonyesha performance nzuri sana katika mataifa yao, na watu wanafika mbali na kusema kwamba kama ataendelea na performance hii, basi Young African wanaweza wakaletewa ofa nono waondoke. Kwanza kiwango chao katika michuano hii ya AFCON, na pili rais wananchi wanakwenda kukosa huduma zao katika hata msimu ujao dirisha kubwa likifunguliwa.
Unajua siku zote kitu kizuri Waswahili wana kauli.
Moja ambayo mimi naipenda, kizuri chajiuza, na siku zote kizuri kinajiuzaje? Kwa kuonyesha ubora na performance ya hali ya juu. Diarra anachokifanya hajaanza jana, aliwahi kukifanya na under 17 katika timu ya taifa ya Mali, akakifanya na under 23 katika timu ya taifa ya Mali, na hivi sasa amejitengenezea spot kwa goalkeeper namba moja wa timu ya taifa ya Mali. Hii ni applause kwake. Kwa nini? Performance bora ambayo anaonyesha katika kikosi cha Young Africans. Mwaka jana alisaidia timu mpaka kufika katika fainali ya michuano ya shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo huu ni mchezaji ambaye swala la quality no doubt kwake. Amezidi kuimprove. Cha kwanza ni goalkeeper ambaye goalkeeper wa kisasa tunaweza tukasema mtu ambaye ni bora katika matumizi ya miguu, kitu ambacho tunakihitaji kwa goalkeeper, na pia ni shot stopper mzuri, goalkeeper ambaye ana uwezo wa kuzuia dhahma katika lango la mpinzani. Diarra 1v1 ni kitu ambacho mfungi. Cha tatu, ameboresha sana kosa ambalo alikuwa nao kwamba mipira mingi ya cross. You can see sasa hivi Diarra amekuwa bora katika upangaji wa safu yake ya ulinzi. Kwa hiyo kwangu it's an applause kwake, anazidi kuwa bora zaidi na zaidi. Burkina Faso, I believe Aziz Ki anachoonyesha ni kile ambacho anakionyesha kila siku katika ligi, na nilipenda namna gani kocha Burkina Faso alivyoweza kumtumia Aziz Ki. Alimtumia kama alimpa free role katikati, akiweza kumwambia acheze jinsi yani yeye awe mtu ambaye ana connect team. Kipindi cha kwanza hakuwa sawa sana, ila kipindi cha pili aliweza kurekebisha makosa ambayo alikuwa anafanya. Hii tunasema hii ni njia mojawapo ya kuonyesha ubora au ni njia mojawapo ya kuweza kuona kwamba ligi yetu inakuwa. Kwa mfano katika wachezaji ambao wameitwa katika timu ya taifa ambao hawachezi katika bara, hawachezi katika nchi yetu ya Tanzania, wachezaji sasa hivi watatu wamecheza katika vilabu vyao. Tumemwona jana Henock Inonga Baka, tumemwona Diarra, tumemwona Aziz Ki. Maana yake ligi yetu inakuwa. Pia ni njia mojawapo ya kutangaza ligi yetu. I believe kupitia hawa inawezekana yakatengeneza chachu pia wachezaji wengine mbalimbali wa kuamua kuja kusaka tonge katika ligi kuu Tanzania ya soka Tanzania bara, yani NBC Premier League. Yes. Inawezekana ikatengeneza pia red alarm kwa Young Africans kwamba wakapoteza wachezaji wao nyota, ila kama watapoteza kila mchezaji yani timu mchezaji timu ni kubwa kuliko mchezaji. Kwangu naamini mchezaji anaweza akanunuliwa na timu yoyote. Nakumbuka wakati sisi Chelsea anaondoka Eden Hazard tulisikitika, ila it was a matter of time kwamba lazima mchezaji akatafuta green pasture ya sehemu nyingine. I believe kwa umri ambao wako nao hawa wachezaji Aziz Ki pamoja na Diarra ni umri sahihi wa kuweza kucheza soka sehemu nyingine. Kama watapata fursa, no doubt, siamini kama Young Africans wanaweza kuwazuia.
Golikipa kama Diarra atakuja kweli kutokea pale Young African, maana amepata tabu kwa misimu kadhaa hivi.
Kama wataendelea na usajili ambao wanaofanya, ambao Engineer Hersi amekuwa ana yani Engineer Hersi pamoja na timu yake imekuwa ikifanya scouting vizuri. Yani yes, kuna ile tunasema wachezaji wengine wanakuja wanashindwa kuclick, ila 80% wachezaji ambao wamekuwa wakiwasajili wamekuwa wakiclick, wamekuwa wakiweza kuwa msaada. Kwa wanaweza kumpata kama aliweza kumpata Diarra, why not kumpata replacement ya Diarra?
Kitu kinachofuata Tanzania dhidi ya Zambia. Ni mchezo wa aina gani? Tumalizie na hilo kwako, ni mchezo wa aina gani?
Nimewatazama Zambia vizuri sana na kuwatazama kwangu Zambia kumenipa maswali mengi sana, namna gani ambavyo nimeweza kuzungumza mwanzoni kabisa. What I saw in Zambia ni uimara au quickness ya kufanya maamuzi. Kwa mfano, stats za mchezo wa jana wa Zambia, inawezekana kweli walipiga shot on target moja, ila unaona jinsi gani ambavyo wameweza kutengeneza mashambulizi hatari. Kuna wachezaji lazima tuwachunge. A good example, a player ambaye mimi amenifurahisha ni Sunzu, miaka 34. Huyu ni beki ambaye mwaka 2012 akati Zambia anatoa ubingwa wake wa mwisho wa AFCON dhidi ya Cote d'Ivoire, aliingia katika kikosi bora cha msimu cha mwaka huo cha Yes, alikuwepo 2012 akaingia katika kikosi bora cha AFCON na pia penalty ya maamuzi ambayo iliwapa ubingwa Zambia katika mchezo ule, penalty ambayo alipiga alafu mchezaji wa Cote d'Ivoire akaja kukosa, alipigwa na Sunzu.
Alikuwepo mwaka huu.
Amekuwa muhimili mkubwa sana katika eneo lao la ulinzi. Watu wengi wanauliza ni kwa nini Chama hapati nafasi ya kucheza. There's a guy called Kangwa pale ambaye amefunga goli. Amekuwa ni kiungo ambaye ni mnyumbulifu sana, anatengeneza nafasi. Kikubwa ambacho nakiona kwa Tanzania ili kuweza kuwakabili Zambia, lazima tuwe makini katika namna gani ambavyo tunajilinda. Tunaweza tupunguze dhahma katika lango letu. Zambia wako wana kasi, wana uwezo mkubwa wa kurun na mpira, wana uwezo wa ku create chances. Namna ambavyo DR Congo alikuwa anakaba jana ni kwamba walikuwa hawaruhusu Zambia waweze kuingia katika eneo la mwisho la Kongo. Kwa hiyo kama na sisi tunaweza kuwazuia Zambia sisi katika eneo letu, inawezekana ikawa ni mechi nzuri, ila bado naendelea kusema it needs power, inahitaji energy na pia inahitaji maamuzi makubwa sana. Ukiwatazama Tanzania bado mimi kwangu nasikitika na utengenezaji wa nafasi umekuwa hafifu, na kama you cannot score, maana yake unatengeneza muda pia ushambuliwe vya kutosha. Kucheza mara nyingi katika zoni yako ni hatari sana katika mchezo wa mpira wa miguu, hasa unapocheza na timu ambayo imekuzidi katika quality ya wachezaji. Maana yake unatengeneza nafasi wao kuzidi kutengeneza mashambulizi mengi ambayo ni risk katika timu yako.
Neno moja kwa mashabiki wa Taifa Stars ambao wameshakata tamaa ya kufuzu bwana hiyo michuano ya AFCON.
So kufuzu kufika katika 16 bora. Kikubwa tuongeze dua, tusiwaache nyuma wachezaji wetu, they need us. Hawa ni watu ambao wanaume 27 pamoja na benchi ya ufundi ambao wanalipigania taifa. Kama tukiwaacha peke yao, maana yake tunawatenga, tusiwatenge. Let's continue kuwaendelea kuwaombea mema mengi sana. Mfano, I'll give an example, Namibia. Namibia wamecheza AFCON 4, wamekuja kushinda michezo ya kwanza AFCON mwaka huu. Kwa hiyo sio kazi rahisi. Sisi ni AFCON yetu ya tatu. We need to have time na wachezaji wetu, endelee kuwaombea dua. Kundi ambao tupo si kundi jepesi sana, ila kikubwa ni dua ziwe nyingi, na pia tuendelee kwa support, tuendelee kuvaa jezi za Taifa Stars. It's our team, our nation. Wanapigania timu ya taifa ya Tanzania, nchi ambayo ilipata uhuru miaka 60 na iliyopita.
Nikushukuru sana.
Asante.